Bwana, mambo vipi? Wananifahamu kama Emmanuel Chula na kipindi hewani nikiwa niko katika redio ya Gwira Gwira Online Media, na leo niko na mgeni wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Moses Amani, Moses mwenyewe Mozenga, ambaye ni mtu ambaye anakaa pale Kilifi na ni Kilifi kiwandani.
Ya.
Yeah.
Na kuna mdahalo kidogo nataka tuzungumzie kuhusu haya mavazi ya kuogelelea kule beach, kule baharini.
Mm. Kweli.
Ya, unaweza kuta pengine wewe umeenda na familia yako ama wewe umeenda na mchumba wako na kakako naye pia pale ameenda na mchumba wake, lakini ukifika kule sasa kuna yale mavazi yale ya kuswim yale, unakuta yale mavazi huwa si mazuri kwa kweli. Wewe kiupande wako wewe unalizungumziaje pengine?
Kwa kweli hilo sio jambo zuri kwa kweli. Wa kaka yako yuko pale na yuko uchi . Sasa ile ni kama yuko uchi, unaona, so vizuri kwa kweli.
Mm. Unajua kule baharini kuna wale vijana wanaitwa ma beach boy, ona wakifika kule huwa wanasemekana sana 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 huwa vitu vao wanachukua wale wadada wanajifanya wanaogeleana nao, lakini kumbe wanawanyanyasa kimapenzi. Hilo nalo walisemaje pengine?
Unajua kwa kweli hata hizo mavazi hizo zinaleta matamanio sasa. Unajua wewe ni mtu ambaye unafaa kuwa unajiheshimu, lakini umeenda kujiachilia achilia tu kule baharini, so inamaanisha kwamba tu unahitaji refreshment, lakini hiyo hata sio refreshment, hiyo ni kama kwa nani kule kuinvite watu ili waje kuangalia na ni umbo lako. Sasa hiyo ndio inajikuta sasa maboys wana focus nayo jambo, wanasema kama wanawasaidia nini kujua kuogelea, kumbe kuna mambo fulani chini ya maji.
Mm. Kwa hiyo unahisi hawa vijana wanafanya sahihi ama sio sawa, ama ni hao wasichana ndo wanafanya makosa?
Bas, kwa kweli hao wasichana wanafanya makosa, unaona.
Ah,
Najua ya kwamba ni refreshment, lakini za sio refreshment kwa mpangilio huo.
ah,
Hiyo ni mambo ambayo yaliletwa na wazungu hao sasa. Unaona, na wazungu wale basi ni vitu vyao.
yeah,
Sasa ukiangalia wewe mtu ambaye ni mkosti, wewe ni mtu ambaye ni Mwafrika wewe, hali kama hiyo huwa ni kama inaleta aibu kwa kweli, kwa sababu sisi kama Afrika watu tumejitunza sana na tunaheshimu, tuna ile heshima ya kwamba huwezi ukajionyesha katika maungo yako.
yeah, yeah, yeah,
Sasa ukitokea mahali inafikia mahali ya kwamba wewe unajionyesha maungo yako, eti wewe umeshakuwa kama mzungu sasa hivi, ile ni kama ni tovu ya nidhamu.
yeah, yeah.
Eh.
Hiyo ndo mjadala wetu wa leo, na kikubwa zaidi ni tulinde mazingira ya baharini. Hiyo pia ni mojawapo ya uchafuzi wa mazingira, na pia kule baharini kuna sehemu ambazo zimetengwa maalum za kujisaidia, na kama pengine umeshikwa na haja kubwa, ni wewe uende kwenye ile sehemu, si ujisaidie pahali popote. Hiyo sio sawa, unachafua bahari yetu, na bahari yetu ni kivutio cha watalii. Ni mimi wako Emmanuel Chula na hii ni Gwira Gwira Online Media.